Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwapongeza kwa namna ya pekee. Tunaendelea kuisogeza mfungo na Jumapili tunashangilia ufufuko, si ndio? Leo tunaingia njia ya msalaba, tumeanza tangu jana, lakini sasa tunaendelea kumwomba Mungu atuwezeshe kufika kilele cha kuiona siku ya Jumapili, siku ya furaha, siku ya kufufuka na siku ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwashukuru wahubiri waliotangulia yale maneno 7. Mungu awabariki kwa namna ambavyo mmeweza kutafakarisha sisi tumepokea. Isingekuwa ni utaratibu tu wa kuhubiri, ningefika hapa ninashukuru na ninasema amina, tunaendelea na ibada. Lakini acha tutafakari maneno machache kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 53, mistari miwili, mstari wa 8 na wa 9. Nabii Isaya sura ile ya 53, mistari miwili, mstari wa 8 na wa 9. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani angeyajali? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Neno la Mungu. Wapendwa wa Mungu, kama nilivyotangulia kusema, maneno yaliyopita mbele yetu ni maneno ambayo Bwana Yesu yalimkabiri wakati ambapo akiuendea msalaba. Lakini somo tulilosoma tunaangalia ni swala la Ijumaa Kuu, ni ibada maalum kwa Wakristo wote ulimwenguni, hasa tunapokumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kifo chake, kusulubiwa kwake msalabani hadi kifo na kufufuka. Falme zote za giza, yaani za shetani na mawakala wake, zinafurahia kwa kudhani zimefaulu, zimeshinda kumuua Yesu ili zipate nafasi nzuri kutawala wafuasi wa Mungu ama waumini wa Kristo. Kumbe hawakujua kwamba wanamsindikiza Yesu ama wanampeleka kufikia ile hatima ambaye baba yake alikwisha muahidi. Kiswahili cha kisasa wanasema wanafanya nini? Wanamuongezea mwendo na ujasiri wa kuifikia lile kusudi ambalo baba yake alikwisha lisema tangu misingi ya dunia, ya kuufikia ukombozi wa mwanadamu ili mimi na wewe tuweze kuwa huru. Nikuombe wewe mwenyewe ujitamkie mwenyewe kwamba mimi ni wa thamani kubwa kwa sababu nimekombolewa na mtu mwenye thamani. Wakristo, naomba kuambia, mnajua kuna mambo mengine inabidi wewe ujisemee mwenyewe. Wengine wakikwambia tamka, anayekwambia ni mchungaji. Tamka, hilo neno linatimia kwako kabisa. Naomba utamke wewe mwenyewe kwamba mimi ni wa thamani kubwa kwa sababu nimekombolewa na mwenye thamani zaidi. Ndiyo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kutamkia kitu kingine, lakini unaposimama kama wewe kwamba mimi ninatamka, hilo neno linaishi. Kumbuka Mungu ametuumba kwa nini? Kwa neno. Lakini yapo mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza leo. Moja, Mungu kupitia msalaba anajifunua, Anafunua nguvu zake kwa njia ya Yesu Kristo. Kupitia msalaba Mungu anajionyesha. Mungu anaonyesha uweza wake. Mungu anaonyesha mamlaka yake kupitia nguvu ya msalaba. Ndiyo maana alikubali kumtoa mtoto wake wa pekee. Una watoto wawili, inatokea wanakwambia basi huyu mtoto mtoe. Unaanza kujiuliza kati ya wawili unamtoa nani? Yeye alikuwa na mmoja wa pekee. Akina mama wakati mwingine wanasema ili ni jicho langu. Alikuwa mmoja, lakini akaamua kumtoa ili mimi na wewe uweze kuwa wa thamani kama ulivyo. Akaamua kumtoa Yesu Kristo ili huyo Yesu Kristo atakapoteswa, alijua sisi hatuwezi. Ndio maana alikuwa amemwekea nguvu za kwake. Alifahamu, yani sisi hatuwezi kujifia wenyewe. Hatuwezi. Hivi kuna mtu anaweza? Ayupo, hata ungeng'ang'anaje. Mateso yale ya Yesu ukiangalia, kuna mahali unafika unafunga macho. Hata ukiwa unasoma kwenye Biblia unaangalia, unaumia, unajiuliza hivi mimi ningeweza? Kwa hiyo alimtoa kwa ajili ya kitu cha thamani kubwa ili aweze kukikomboa. Lakini jambo la pili, jambo la kwanza alionyesha nguvu zake na uweza wake. Unaweza kuisoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Alionyesha nguvu zake na uwezo wake kwa njia ya msalaba. Jambo la pili, Mungu ameonyesha upendo wake wa dhati pale msalabani. Upendo wake wa dhati, upendo usio na chenga, upendo usio na ubabaishaji, upendo usio wa mdomoni, upendo wake wenye kutenda. Yaani anapenda na anafanya. Sisi tumezoea kuambizana tunapendana. Sisi tumezoea kuambizana tunapendana. Alafu mtu akiukinga mgongo, chana naye. Lakini Yesu alitupenda na kutenda, akamtoa mtoto wake aingie pale msalabani aweze kutufia, afe kwa ajili ya dhambi zetu, sio kwa ajili ya dhambi zake. Akatemewa mate, akashtakiwa, akapelekwa mabarazani, akavuliwa nguo, akafanyiwa kila jeuri. Lakini hilo lote ni pendo la Yesu. Tunasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Warumi sura ya 5. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Anaonyesha upendo, anaonyesha anavyotujali, anaonyesha anavyotutafuta tusipotee, anaonyesha tuwe na ukaribu na yeye. Mtu akikupenda anakujali, mtu akikupenda anakuthamini, mtu akikupenda anakulinda. Mwambie jirani yako, ukimpenda mtu unamlinda. Ndio, utaki apate shida, unamlinda, unamwelekeza mahali sahihi, unamwelekeza mahali sahihi, unamuonyesha fursa. Kama anatafuta biashara kufanya, unasema njoo nikuonyeshe, unamshika mkono, unambeba, unampeleka, unamuonyesha fursa. Kama ni mwanafunzi mwenzako, unamuonyesha. Kama yeye ameshindwa katika kipindi fulani, unambeba, unamsaidia, unamuonyesha namna ambavyo anaweza kufanya, unamwelekeza, ama unamwelekeza kwa mwalimu yupi anaweza kumsaidia. Huyo mtu unampenda. Yesu ametupenda, tena ametupenda upeo mpaka akamtoa mtoto wake wa pekee. Jambo la tatu, Mungu ameondoa huzuni, masikitiko yote ya kwetu pale msalabani. Tumesoma kwenye Isaya. Ukisoma Isaya ile 53 inaonyesha ujumbe wote wa Bwana Yesu. Isaya 53 mstari wa 4. Yesu anaonyesha ameondoa huzuni. Kuna watu ukimwangalia usoni unamuona kabisa ndani analia, ana machozi makubwa, anahangaika moyoni. Wakati mwingine anatafuta nani amwambie hicho kinachomuumiza, hampati. Anajipaka mafuta, bado anabaki amesinyaa, yani rohoni. Acha niwaambie, Hapa usoni, unanielewa? Hapa usoni kuna tafsiri rohoni. Unavyoonekana hapa, huku ndani. Yaani mtu yupo anaungua ndani, hata ataonekana katika mazingira yale. Anatamani Yesu anasema nimeondoa huzuni. Kama ameondoa huzuni, amekuletea furaha katika jina la Yesu. Ondoa huzuni. Ondoa mahangaiko. Yupo mwanamume Yesu aliyetufia msalabani, anasema nimeondoa huzuni, nimeleta furaha, nimeleta tumaini jipya kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kila mahali ameleta kitu cha kukufanya kusonga mbele. Acha kulia. Acha kuhangaika na vitu vya kawaida. Acha kuhangaika na vitu vya kawaida. Unasikia mtu anasema eti yule ananiangalia vibaya. Labda ndivyo anavyoangalia. Ndio maisha yake. Sasa mtu jamani, haya ndivyo alivyo. Fulani ananiangalia vibaya. Kwa sababu umetafsiri rohoni mwako na ukaitoa nje. Kumbe yeye ndivyo alivyo. Hakikuangalia, yeye ndivyo alivyo. Nataka kuangalieje? Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini Yesu yuko hai. Unaisoma Isaya 53 utaona Kristo analeta uhusiano mpya na Mungu kwa njia ya msalaba. Analeta uhusiano mpya. Kuna watu wanaishi hapa hawana mahusiano mazuri na wengine. Tunapokutanika wengi kuna mengi. Kuna mtu mwingine hapo alipo yawezekana amekaa na yule ambaye hawasalimiani. Hebu mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakupenda. Mimi nitawaangalia wote. Hata kama umekaa na mtu ambaye una mwaka hujamsalimia, hebu mwambie Mungu anakupenda. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Unakaa na mtu unazunguka kila benchi, mnaimba pamoja, hamsalimiani. Mwenyekiti anapata shida akiwa anaelekeza, anamwambia mwambie jirani yako, umesikia? Ukimpa Bwana Yesu asifiwe, amina. Anapita. Alafu akisimama anakuambia Mungu ni pendo. Anapendaje? Wewe usiyependa. Hata kama umekosana kwa mfano na mchungaji utafanyaje? Na niko hapa nahubiri. Na lazima utakuwa umeweka, mnaweka nini hivi? Earphone. Au umeondoka au unanuna. Kwa nini unanuna? Kicheko ni dawa. Hey. Kicheko ni dawa. Hivi unaelewa Mama Viki? Ni dawa. Kinakuongezea siku. Kinakuongezea wakati. Acha kubeba mizigo ambayo Yesu amesema, njoni, leta mizigo yako nami nitaibeba. Acha kung'ang'ana nayo. Unang'ang'ana nayo, unakuja kanisani, umekaa nayo kwenye kiti, unaondoka, wanasema amina na wewe unasema amina, unaibuka na mizigo yako, unaenda nayo kwenye moyo wako. Tunarudi Ijumaa nyingine ya mwakani. Unarudi na kamzigo kako, unakapaki kanisani. Maneno 7 yamepita. Yamepita, yani wewe ukuyasikia. Uko na kamzigo kako kana kuhangaisha. Yesu amesema yamekwisha. Jitangazie msamaha mwenyewe kwamba yamekwisha. Ndio. Wakati mwingine utaenda hospitali watakupima, wanapima, wanakuambia hauna ugonjwa. Wanapima, wanasema hauna ugonjwa. Mwisho wanasema nenda kwa mchungaji wako, nenda kwa kiongozi wako wa kiroho. Mimi siwezi kwenda, ninaumwa. Kumbe unaumwa ndani. Kuna ungua, kuna moto, kuna kitu ambacho hakiwezi kuondoka. Na wakati Yesu amesema na yaweza mambo yote katika yeye afanyaje?
Sasa huyu anayekutia nguvu mbona mweka pembeni? Unajitia nguvu mwenyewe. Yaani amesema unayaweza mambo yote katika yeye afanyaje? Sasa kwa nini unataka kujitia nguvu mwenyewe na wakati Mungu amekwisha sema? Jambo jingine, Yesu kwa vizuizi vya kitaifa. Yesu ameshtakiwa kwa mashtaka mangapi? Moja kwa yakuu. Shtaka la kwanza, mstari wa mbele, shtaka la kwanza. Aliponya wagonjwa siku ya Sabato. Shtaka la pili, hebu anza kuhesabu na Ijumaa ngapi? Kila mwaka unakuja hapa. Na mengine nimeshasema. Alishtakiwa kwa masuala ya kisiasa. Tunaelewa masuala ya kisiasa, ameingilia mambo haihitajiki. Akashtakiwa kwa masuala ya kidini. Wamesema kwa nini unafanya hivi? Alisema hivi, nitabomoa kanisa hili na kulijenga karibu na kulijenga kwa siku. Wakasema wewe unatujua. Sasa mwe mnasoma, alafu tukiwa tunahubiri mnaandika. Sasa hamsomi. Turudi tusome. Turudi tusome, si ndio? Hatuwezi kumshinda shetani bila neno. Hatuwezi. Lazima tuwe na neno la kumshinda yule ibilisi. Alafu niwaambie Wakristo, tumepata heshima kwenye siku ya leo ya Ijumaa Kuu ya ukombozi wetu msalabani. Kwa hiyo wewe usome. Unapo search mengine kwenye simu, search na hayo. Hayo uyapate, hayo uyajue. Hao watoto tunaowafundisha hawa watakwenda kuwauliza nyumbani. Akuuliza, baba, hivi kwa nini Yesu alipigwa? Alipigwa tu, alipigwa. Mchungaji hukumsikia, alipigwa tu. Watoto wana maswali mengi, yawezekana hatuna majibu sisi wazazi huko. Sasa kwa sababu tunawalea watoto, tunawatunza watoto, tunaishi nao, inabidi sisi tusome zaidi ili wanapotuuliza swali tusianze kuwatuma kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wana maswali mengi. Alafu nikuomba wakikuuliza swali ulijui, useme sijui, nitalitafuta, nipe muda. Mwambie nipe muda, na ukimpa akikupa muda ulitafute. Jambo jingine, tumekuwa huru kutoka nguvu za shetani. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuziaibisha hadharani, akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe. Wakolosai 2:15. Alizivunja enzi zote na mamlaka yaliyokuwepo, na aliusubiri wakati. Aliusubiri wakati ufike. Unafikiri wakati watu wanamtesa akujua? Alikuwa angeweza kukatisha, lakini alitaka waende mpaka mbele waone atakavyoingia msalabani wakamtundika. Tatu akawaambia nimefufuka. Wakamuona wakasema, kumbe tuliyemuua jana amefufuka. Yawezekana wakati mwingine huko mkikoseana mnaanza kuombeana mambo magumu. Mambo magumu. Alafu anaunganisha, anaweka na familia yake. Haki ya Mungu. Inabidi tuokoke. Unawasikia wanaomba, pige, vunja. Jamani, yule sio shetani. Tuvunje nguvu za shetani, zimtoke yule mtu ili aendelee kuishi na kumtukuza Mungu. Piga watoto wake. Jamani, watoto wanaingia wapi? Wamekosa nini? Tunafanya tena nyewe viongozi, pole. Unapokuwa kiongozi huko kazini ukamwonea mtu fulani kitokeo au ukatenda haki, atakuvunja. Yesu atafunga. Sasa wewe kama huna nguvu za kuomba, zitakuondoa kabisa, kwa sababu Mungu ametuumba kwa neno. Lakini ni waombe wa Kristo, tuombeane mambo mema. Hata mtu akikukosea, mwambie Mungu, naomba umbadilishe, awe mtu mwema, aweze kuendelea kukutumikia kwa furaha. Iombe familia yake, sio kusema na wabatiliza watoto wake. Jamani, mnavyoona wanaimba vizuri, tunawapigia makofi, halafu tunawaombea vitu ambavyo ni vigumu. Basi tusiwaombee hayo maneno, badala yake tuwabariki, tuwaombee rehema, Mungu awabadilishe ili waweze kuwa Wakristo, tutumike wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachotakiwa, huo ndio Ukristo, ndicho Yesu anachotufundisha. Kwani Yesu angetaka kulipiza tungekuwa wapi? Si ni sisi tumemrudisha msalabani kila siku. Ni sisi. Wewe unamwangalia Myahudi, ni sisi kila siku tunatenda dhambi. Kila siku, lakini tunarudi mbele zake. Amwambia Mungu turehemu. Sisi ni watoto wako. Hatuna mahali pa kwenda. Tunatamani tutende mema, lakini hatujafikia viwango hivyo. Naomba unipe namna ya kutenda mema. Mungu anafanya. Mungu anafanya. Kwa hiyo tusiombe rahana. Mungu alisema wasamee. Damu inachuruzika, wasamee kwa maana hawajui walitendalo. Wasamee pale msalabani. Akasema wasamee. Nikuombe uwasamee wale waliokuumiza kwenye maisha, ili Mungu awapatanishe kwa upya kwa njia ya msalaba wake. Wasamee. Acha kubeba mizigo. Watu wamebeba mizigo. Ukiangalia roho za watu zimebeba mizigo. Wanatembea wanaongea peke yao. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nafikiri wanaoongea ni wale wenye umri mkubwa. Sasa ninaposema mkubwa sijui mkubwa ni upi, mimi sijui. Lakini wewe umejua. Lakini siku hizi unakuta vijana, kijana mdogo anatembea njiani. Najiuliza kuna nini kinaendelea kwenye maisha yake? Anaongea, alafu ni kama anajijibu, ni kama anasisitiza. Hivi nyinyi hamjaona? Tumeona. Kwa hiyo Yesu anaposema ametusamehe, na sisi tunachukua hatua kuwasamehe waliotukosea. Si mungepiga makofi angalau nikasema mmewasamehe? Ani angalau tu kwamba, kwa sababu Injili inasema hata kwa ukweli hata kwa unafiki Injili itahubiriwa. Limeandikwa. Nyinyi hamsomi. Limeandikwa kwamba wewe unafikiri nimeihubiri kwa unafiki, kumbe Yesu atakapokea. Ndio maana yake. Yaani hata kwa ukweli hata kwa unafiki Injili inahubiriwa. Fulani anaokolewa, wewe unafikiri mimi nilikuwa nahubiri hubiri tu. Mimi nimeokolewa na nimepokea. Kwa hiyo neno lako ulihubiri mahali popote, kuna mtu Mungu aliyepanga kumuokoa siku hiyo. Siku hiyo usikatae kuhubiri. Usikatae watu kuwaombea na kuwatakia mema. Kwa sababu Mungu yawezekana amepanga mtu mmoja tu Ijumaa ya leo ndiye atakuwa mshindi na Yesu anapofufuka. Mungu atusaidie kila wakati. Lakini jambo jingine na la mwisho, Mungu ametuweka huru mbali na dhambi. Mungu ametuweka huru mbali na dhambi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwambie jirani yako, kwa kupigwa kwake Kristo wewe umepona. Na mimi acha nimwambie huyu, kwa kupigwa kwake Kristo wewe umepona. Kwa sababu kuna mtu wa kumwambia, amekaa na kinanda. Kama umepona, waponye Na wengine wanaokuzunguka. Kama umepona, waponye. Tamani watu wengine wanaokuzunguka wapone mwili na roho. Wapone mwili, wapone mwili na akili, si ndio? Wafurahie watu wote wameumbwa na Mungu na kwa sura na mfano ni wa kwake. Tusimame.